Viongozi wa bunge jana Alhamisi walizungumzia hatua zitakazofuata kuhusu baraza la Seneti baada ya bunge kupiga kura Jumatano ya kumfungulia mashtaka kumwondoa madarakani Rais Trump, ambaye ni rais wa tatu katika historia ya Marekani kuchukuliwa hatua kama hiyo. Katiba ya Marekani inaelekeza sasa Seneti inatakiwa kuendesha kesi, lakini kuna tofauti kubwa baina ya viongozi wa Democratic na Republican katika bunge kuhusu jinsi hatua hizi zitakavyochukuliwa. Wademokrat wanaodhibiti bunge la wawakilishi walipitisha mashtaka mawili kumwondoa madarakani Trump kwa kutumia vibaya madaraka yake kwa manufaa yake kwenye siasa na kuzuia juhudi za kufanya uchunguzi dhidi yake. Spika wa bunge la wawakilishi Nancy Pelosi baadaye alikataa kusema ni lini atawakilisha vipengele hivyo katika Seneti ili hatua zinazofuata zichukuliwe. Kujua mengi zaidi tuungane sasa na mwenzangu Dr. Mwamoyo Hamza hapa studio kutuarifu zaidi. Na swali la kwanza kabisa Mwamoyo, ni nini kitafuata sasa kufuatia mvutano kati ya Wademokrat na baraza la Seneti, hasa baada ya kwamba Pelosi kugoma kuwakilisha vipengele hivyo katika baraza la Seneti?
Naam, Mary, kwa sasa hakuna kitakachotokea kwa sababu bunge tayari limekwenda kwenye mapumziko ya sikukuu hizi za Christmas na mwaka mpya. Kwa hiyo hakuna hatua zozote zitafanyika mpaka watakaporejea katika bunge ambapo itakuwa ni Januari, wiki ya kwanza ya Januari, nafikiri Januari 3 hivi. Wakirudi hapo inabidi baraza la Seneti lichukue ile hatua ya kufikisha yale mashtaka, baraza la wawakilishi lichukue hatua ya kufikisha yale mashtaka mbele ya baraza la Seneti. Na hilo ndio jambo ambalo sasa hivi linaonekana lina mkanganyiko kwa sababu Speaker Nancy Pelosi amesema anazuia, na kitu kikubwa ambacho anasema kimemfanya hivyo ni kwamba hana hakika kama kesi ile itakavyofanyika ndani ya baraza la Seneti itafanyika kulingana na taratibu ambazo Wademokrat wanazitazamia. Ndio sababu anazuia kupeleka mashtaka yale mbele ya baraza la Seneti kwa sasa.
Mitch McConnell ndio kiongozi wa Seneti, ana uwezo wa kulazimisha vipengele hivyo vya mashtaka kuwakilishwa kwa wakati katika baraza lake kama ambavyo imependekezwa. Lakini pia mvutano huu unaliweka bunge katika hali gani sasa?
Mitch McConnell hana madaraka ya kulazimisha baraza la wawakilishi wafikishe yale mashtaka. Kwa lugha rahisi tukiangalia ni kwamba baraza la wawakilishi ni mwendesha mashtaka. Wao wamekuja na mashtaka ambayo wanamfungulia Rais Donald Trump na akishindwa aondolewe madarakani. Sasa mwendesha mashtaka ni lazima afikishe mashtaka yale mbele ya baraza la Seneti ambao kwa lugha rahisi tena wao ni mahakama na majaji. Sasa kama mahakama na jaji hajaletewa kesi, hawezi kufanya chochote, hawezi kulazimisha. Lakini hali hii inaliweka bunge katika hali ngumu sana kwa sababu ufumbuzi ni lazima upatikane, lakini je, watakubaliana utaratibu gani wa kutumika? Kesi inatakiwa ifanyike ndani ya baraza la Seneti, lakini Rais Trump anapenda kesi hii ifanyike haraka sana imalizike ili ajue amesimamia wapi. Kwa hiyo ni hali ambayo inaliweka bunge katika hali ya utata sana.
Shukran Mwamoyo Hamza. Basi na bila shaka utaendelea kufuatilia kwa karibu zaidi kujua nini hasa kitakachotokea, na mtazamaji tutakupasha katika Duniani Leo. Asante sana Mwamoyo.